Tena ieleweke, katika sheria hii hakuna sharti lililowekwa katika jambo la kutimia na kusihi ndoa kwamba lazima mtoto wa kiume aje akuletee funguo ya nyumba, kwamba amekwisha jenga. Wewe si umejenga tayari baba? Kwani kuna lazima gani kila mmoja ajenge? Hivi kuna hadithi gani au aya gani yatuambia kwamba kila mmoja awe na nyumba yake? Au falsafa gani, iwe kwa upande huo au upande wa sekula, falsafa gani yatuambia kila mmoja awe na nyumba yake? Hakuna kitu kama hicho. Wewe baba unayo nyumba, ikiwa baba wewe una mtoto wa kiume na una chumba cha ridhaa, chukua chumba hicho muweke kijana wako. Na kama wanalala wawili, aliye tayari mpe chumba, asiye tayari atalala ukumbini, na kama ukumbi hamna atalala msikitini. Lakini kile chumba mpe huyu. Huyu kubakia katika hali hii ya ujane ni hatari kwa watoto wa watu nje, bali muda mwingine ni hatari kwa wanyama huko nje. Kwani hakuna kesi ya vijana wanawabaka ng'ombe na mbuzi? Muda mwingine si akili yake, amepelekwa na gharisa na matamanio yake. Si wewe mfuga ndani utakaleta nyumba? Nani kaleta hili sharti? Hawa kishakuwa tayari, wapeni, waozesheni vijana hawa. Na wewe mwenye mtoto wa kike, si unayo nyumba? Si kijana amekuja hana nyumba, mpe. Kwani kuna ubaya gani kumsaidia mume wa binti yako? Kuna ubaya wote? Sopata thawabu na fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpa makazi. Kwa ukiwa na kijana wako huyu anaweza mambo ya ndoa, wewe utaweza kumsaidia huyu, mpe. Ikiwa mnahofia ufakiri wao, yughnihimullahu min fadli, Allah atawatosheleza katika fadhila zake.